Una neema ya uimbaji imekaa ndani yako, anamtafuta kijana ambaye kawaida yake ni kuhamahama. And so of course anaweza kuwa ni kijana ambaye ni very smart darasani au very smart in appearance or a very talkative person. Anatafuta vijana kama hao. And so of course utaingia naye kwenye mahusiano. Kuna wengine wao wanajishtua sana ni mabinti, na kama uko hapo ukome katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu watu wengi sana wamejikuta wanalia kwa sababu nisikilizeni kwa makini sana, mtoto wa Mungu mlioko hapa. Huyu mtu alipotelewa na baba au na mama, okay, she is alone au he is alone, na anadhania kwamba furaha ya pekee anaweza akaipata labda akiingia kwenye mahusiano. Anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana roho ya nzige ndani, asiyekuwa na utulivu, I mean, ambaye hana utulivu ndani yake. Kwa hiyo atakaa naye huyo mtu, atamwacha. Akishamwacha, kwa sababu alimwamini sana, ataumia au atafedheka sana ndani yake. Na baadaye viongozi wa uimbaji watakuwa wanamtafuta kwenye mazoezi ya homoni, wanadhania labda kwenye lakini si kweli. Kuna kijana pamoja ni roho ya nzige ambayo sasa watu wengi sana wanajikuta ndani yao wanapitia hiyo hali ya uchungu na hali ya maumivu sana ndani yao kwa sababu ya vitu vya kijinga sana, na wengine wanajikuta wanapoteza hamu ya kuomba, wanapoteza hamu ya kumtumikia Mungu kwa sababu ya kuingia kwenye mahusiano na watu wasiofaa. Kwa sababu neema ya Mungu ili ifunuliwe inahitaji kwanza ukutane na watu sahihi kwa majira sahihi. Unaweza ukawa kwenye haya maisha, una neema ya Mungu ambayo imekaa ndani yako, lakini ili hiyo neema ya Mungu iweze kufunuliwa, hakikisha watu waliokuzunguka ni watu wenye utulivu ndani yao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Simaanishi tu kwenye mambo ya mahusiano, watu mtu yoyote ambaye amekuzunguka hakikisha awe ni mtu mwenye utulivu wa akili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ana tafakuri ya makini na anaelewa nini ambacho anakifanya. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la msingi. Jambo la pili, wewe kwanza, wewe binafsi hakikisha una utulivu. Usiwe mtu wa kufanya maamuzi ya kukurupuka au maamuzi kwa sababu ya vishawishi vya watu wengine au vya marafiki zako. Usiwe mtu wa kwenda tu mazingira yoyote yale. Kati ya mambo ambayo yanawafanya watu wengi sana wanashindwa kusimama kwenye neema ya Mungu ndani yao ni kukosa utulivu. Wakati Mungu ameumba dunia kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili anasema kwamba na roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi au juu ya uso wa nchi. Kabla Mungu hajaendelea na uumbaji, aliruhusu kwanza roho yake itulie kwanza, kwa sababu alijua hakuna namna anaweza kufanya vitu vikakamilika au vikawa na ukamilifu kama hatatanguliza utulivu kwanza. Hakuna namna unaweza kufanikiwa kwenye haya maisha kama hutatulia. Na kati ya mambo ambayo shetani amemshinda watu wa Kristo wengi sana ni utulivu. Anatupiga sana hapo, anatufanya ni watu ambao tunakuwa hatuna utulivu, hatuna msimamo, hatuna direction, hatuelewi nini tukifanya ni kitu gani ambacho tunaweza kukisimamia. Na kwa sababu hiyo basi, roho ya nzige inapata nafasi ya kukaa kwenye maisha ya mtu na kutafuna neema ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nzige anatafuna, anaacha madogo madogo, maana kuna sehemu fulani ya mmea huwa anaondoka nayo. Bwana asifiwe sana. Au huwa anaitoa. Maanake ukiruhusu nzige akapita kwenye maisha yako, maanake kuna sehemu fulani ya kibali kinaondoka au kinapungua. Kuna sehemu fulani ya uwezo ambao Mungu aliweka ndani yako, ule uwezo unaondoka au unapungua au unachukuliwa. Bwana asifiwe sana. Na kama nzige akichukua uwezo wako, manake nzige huo uwezo anao. Ndio maana Biblia inasema kwamba nami nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige. Manake nini? Nzige ana miaka ya watu au ana neema za watu, anatembea nazo. Bwana asifiwe sana. Na kama nzige anahamahama, anatoka huku na kule, you can understand this. Kama ulikuwa kwenye mahusiano na kijana fulani and very unfortunate ukazini naye, maanake wewe kijana kuna sehemu ya neema yako ameondoka nayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya mazingira ambayo Stahilisha, kwa sababu ile njia ambayo aliiweka ya kuitumia kwa kustahilisha imechukuliwa au imeondolewa na nzige. I don't know if you got it. Bwana asifiwe sana. Naposema kwamba kuna sehemu nzige ameichukua, maana ile sehemu ndio kitu pekee ambacho Mungu alikuwa anatumia kuweza kufunua neema yake kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama nzige ametumia, maana yake nini? Kuna njia Mungu alikuwa anatumia kwa ajili ya kuweza kumuinua huyu mtu, hiyo njia shetani ameichukua au ameondoka nayo, haipo tena. Kwa hiyo kuna sehemu kwenye maisha yako you will be disqualified, you will be hautapokelewa. Bwana asifiwe sana. Kuna maeneo hautastahilishwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu alikupa tangu mwanzo, lakini kwa kujua au kwa kutokujua, tuseme kwa kujua, kwa sababu vipi namna umepoteza kwa kujua, unajua kabisa hii sio sawa na unakifanya hivyo. Ndivyo vitu vikubwa sana ambavyo huwa vinaondoa neema ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama hiyo neema akiondoka nayo, na kama ni kijana mfano alizini naye, maanake kama hana utulivu, maanake ataenda kuzini na mtu mwingine kule, sio? Naelewa. Akishazini na mtu mwingine kule, kwa hiyo kuna maroho mengine ameyachukua. Huyo kijana sasa hivi anakuwepo kwenye hatari kubwa zaidi. Wale ambao wanakuja kukuta baadaye anaanza kunywa pombe, lakini haelewi ile roho ya kunywa pombe ilitokea wapi. Sababu kuna maroho mengi ameyakusanya, ameyavaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Hatua ya pili, andika roho ya parare. Roho ya parare. Nzige anakufanya usiwe mtoshelevu. Bwana asifiwe sana. Anakufanya usiwe mtoshelevu nzige. Yaani kuna sehemu anatoa, yaani unaweza kukuta mtu ametafuta hela ya kwenda kuzindua album labda ya kwaya au ya praise team, lakini imebakia tu 300,000 na bajeti ilikuwa ni milioni 1, 300,000 imebakia, alafu anajikatia tamaa, anachoka, anaacha. Bwana asifiwe sana. Anaona hana nguvu tena za kuendelea. Kuna kakitu kadogo tu nzige ameondoka nako, ambapo kungelikuwa ile 300,000 angemsaidia angekamilisha hilo jambo. Kuna mtu anaanza kuandika kitabu, ni mwandishi mzuri, anaanza taratibu kuandika, anafikia hatua za mwishoni kabisa, anashangaa amepoteza ile document au ile flash iliyokuwa na vitu vilivyokuwa vimeandika, au kapoteza PC, au anashangaa tu ghafla hana passion ya kuendelea kuandika tena ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Parare nimekwambia kwamba yeye anakula sehemu ambayo nzige ameibakiza. Yaani kama nzige alikuja akala sehemu fulani, akala akatengeneza kiduara kidogo, parare anakuja anakula sehemu ile nyingine yote iliyokuwa imebakia. Bwana asifiwe sana. Ndio utakuta sasa huyu mtu alikuwa na neema ya Mungu ndani yake, ambayo hiyo neema ya Mungu ilibidi awe ni mfanyabiashara kwenye mambo fulani makubwa sana, au awe mtumishi wa Mungu kwenye eneo fulani, lakini ameshindwa kukaa kwenye huo utumishi kwa sababu jambo la kwanza, nzige alipita akachukua kitu fulani kwenye maisha yake, kilikuwa ni kidogo sana mara ya kwanza. Kuna wengine ambao walipoteza wazazi, na mzazi alikuwa ni kila kitu kwake. Alipopoteza wazazi akaingia, aliumia ndani yake, lakini baadaye akaendelea, aka move forward, aka move on. Baadaye anachokuja kufanya parare, Mungu akakuinulia watu kukusaidia. Baada ya kupoteza wazazi, Mungu akakuinulia watu kukusaidia, akainua ndugu fulani. Lakini unakuja unashangaa ghafla, wale ndugu ulikuwa unaelewana nao vizuri sana, lakini unashangaa tu ghafla wanakuchukia, hawakuelewi tena. Ulikuwa unakaa kwao, unaona bora tu uondoke hapo nyumbani ukakae peke yako. Maana yake nini? Neema ya kwanza ilishambuliwa na nzige, tulipoteza wazazi. Hatua ya pili, shetani anakuja anashambulia kile ambacho Mungu alikileta kama mbadala kwa kile ambacho tulipoteza mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ana duka wala fanya biashara, huyu mtu ana duka anafanya biashara. Baada ya kuna ile duka lake, wakaja wezi usiku wakaiba bidhaa zote ambazo anaziuza mle ndani. Kesho yake anakuja kwenye kuuza vile vitu ambavyo alikuwa anaviuza mle. Sasa baada ya kuibua vile vitu, manake hana tena vitu vya kuviuza, inabidi atafute mtaji mwingine tena anunue vitu aviweke tena ndani ya duka. Sasa wakati akiwa kwenye harakati ya kufikiria atapata wapi mtaji, anakosa hela ya kodi ya kulipia kwenye ile duka. Kwa hiyo parare Anakuja anajiinua, anafukuza kabisa kwa ile duka, anakuwa hana tena duka na vitu vimeibiwa. Kwa hiyo huyu mtu anajikuta sasa hana biashara, na kwa sababu hana biashara, hata hela ya kodi kama alikuwa amepanga hataweza kuipata tena, kwa sababu jambo kibaya sana ni kwamba waliokuwa wanampa fedha wazazi hawapo, ndugu jamaa na marafiki wamemtenga. Lakini pia akapata neema ya kuwa na duka, limeibiwa pia. Jambo lingine, amekosa hela ya kulipia ile duka ya kodi. Jambo lingine linalofuata, amekosa hela ya kulipia chumba anachokaa. Ndio mnakuja mnasikia kwamba dada fulani ameanza kujiuza. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza, hana kabisa wazazi, hana ndugu jamaa, hana marafiki, vitu vya dukani vimeibiwa, hana hakuwa na hela ya kulipa kodi, kwa akanyang'anywa frame, hana hela ya kulipia chumba. Kwa hiyo angalau aendelee kuishi kwenye kile chumba, anafaa aende akajiuze ili awe anapata hela ya kulipia chumba na kula. Na Wakristo wasiojiheshimu wanapita huko mtaani wanawatukana watu. Huwa ninawaambia watu maneno makali sana wakati mwingine. Nawaambia ukiona unapita sehemu unamtukana mtu anayejiuza, wewe ndiye unayejiuza, bora hata na yule. Kwa sababu ulichopaswa kukifanya ni kumwombea yule anayejiuza abadilike, au Mungu amsaidie amkwamue. Anayejiuza kweli yule aliyeamua kujiuza mwenyewe, wakati Mungu alikuwa na uwezo wa kumsaidisha na kupata fedha kwa namna nyingine. Lakini mtu ambaye hana alternative kabisa, haoni hili wala lile la kulifanya, huyo mtu anahitaji msaada. Bwana asifiwe sana, sio mtu wa kumsema. Parare anakula sehemu ambayo nzige walikuwa wameiacha. Yaani tungekuja leo hii kwenye tafsiri ya kimwili, yaani kama ulikuwa wewe una date na kijana fulani na ukazini naye akakuacha, parare yakija, maana yake parare anakula makomo. Neema ya Mungu ndio inazidi kushambuliwa hivyo. Hiyo ni hatua ya kwanza, nzige ameshambulia neema ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Hatua ya pili, hata kile ambacho ulikuwa umekibakiza, anakuja parare, anakuja anakiondoa kwenye maisha yako. Sasa ndio kama ni binti unasema kwamba umejipata kwa huyo kijana au kijana amejipata kwa huyo binti, lakini kumbe umekutana na makopo au na mabaki yaliyoachwa na nzige. Pia sifa nyingine ya parare, parare wana miiba. Miiba. Sasa miiba nachokimaanisha kibiblia, ukiona miiba maana yake kwa ile Marko mlango wa 4 mstari wa 14 ambao nikwambia nitakufundisha, ambayo mpanzi alienda kupanda mbegu na kuna mbegu alizitupa barabarani, wakapita watu wakazikanyaga na hazikuota. Kuna mbegu zingine akazitupa kwenye miiba, watu wakapita, miiba ikaisonga ile mbegu na haikuota tena. Mpanzi akatupa mbegu nyingine kwenye udongo mzuri, ile mbegu ikachanua, ikastawi. Bwana asifiwe sana, haleluya. Miiba kazi yake ni kukisonga kitu kisionekane. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, miiba kazi yake ni kuonesha maumivu kwenye maisha yako, kuonesha machungu kwenye maisha yako, kuonesha mateso kwenye maisha yako, kumkumbusha mtu mambo mabaya ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha yake na aliyowahi kuyafanya kwenye maisha yake. Hiyo ndio kazi ambayo roho ya parare inafanya kwenye maisha ya vijana wengi na Wakristo wengi sana na wanadamu wengi sana. Baada ya nzige kupita mara ya kwanza, unaweza usiumie wala usifadhaike ndani yako, lakini anapokuja anapita parare, huwa anaacha maumivu na mateso ambayo huwa inakuwa ni vigumu sana kuyasahau. Ndio inafikia hatua mtu anaamua kujikataa kabisa, kuona kwamba hafai wala hawezi kuendelea mbele, wala anajiona ni mtu asiyefaa kabisa. Anaamua kufanya maamuzi magumu hata ya kwenda kujiuza au hata ya kuamini kwenye mambo ya kiganga. Na mwingine anaamua kufanya maamuzi magumu pia hata ya kuanza kuamini kwenye Freemason na kwa wachawi na kwa waganga. Unajua kuna watumishi wengine ambao wanatumika madhabahuni, ni waimbaji, mahubiri, lakini wanatumia nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mtu sio kwamba alikuwa anatamani mwanzo wa huduma yake kutumia nguvu za giza, lakini mwanzoni wakati anaanza huduma alikutana na nini?
Inawezekana alikosa utulivu ndani yake, roho ya nzige ilikaa ndani yake, akakosa utulivu, akawa na pupa au akawa na haraka ya mafanikio au ya kupata fedha au ya kukuza huduma yake. Kwa hiyo ule utulivu ulipoondoka ndani yake, ndipo akaamua kwenda kuanza kuwafuatilia Freemason, wachawi na waganga ili waing'arishe nyota yake apate watu na mambo mengine yanayofanana nao. Tofautiana kati ya mng'alisho wa adui shetani na wa Mungu. Adui shetani akimng'alisha huyo mtu, itafika wakati atapotea, lakini ilikuwa sio wakati wa kupotea. Lakini mtu anayeng'alishwa na Mungu huwa hapotei. Mtu ambaye anasubiria wakati wake wa kung'alishwa na Bwana huwa mng'ao wake haupotezi. Huyu mtu unakuta anaamua kufanya maamuzi magumu, kwa sababu ukienda kwenye madhabahu za giza lazima watakwambia utoe makafara. Kuna maagano, there are covenant. Lazima uingie maagano fulani ili uweze kutoa makafara, ndipo uweze kukupa unachokihitaji. Kwa hiyo kutoa kafara mwanao au kutoa kafara wazazi wako ili huduma yako ifanikiwe, ni kwamba huyu mtu ameamua kabisa ubinadamu ndani yake uondoke, ndio watu kukaa hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio hatua ya parare Bwana kuambia. Imefikia wakati ambao neema ya Mungu iliyoko ndani yake ameamua kuizimisha kabisa, aingie kwenye utumishi wa giza. Alikuwa ni dada mzuri sana, kwa sababu angalia wadada ambao wanajiuza wengi, ukimwangalia unamuona hivi unasema yule hivi amekosa kitu gani mpaka aende akajiuza. Ukimwangalia kwa namna ya kimwili ni sawasawa na Raheli yule ambaye Yakobo alipendezwa naye kwenye kisima cha maji. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini ameenda kwenye kujiuza? Utagundua huyo mtu, jambo la kwanza, kuna kitu ambacho shetani alikiiba kwenye maisha yake kikamtengenezea uchungu. Jambo la pili, baada ya uchungu kutengenezeka ndani yake, kuna namna ambayo alijihisi ni mkosefu, akajiona ni mtu asiyefaa, na kuna vitu vingi sana ambavyo alivipoteza kwenye maisha yake. Na wakati ambapo alikuwa anazidi kuvipoteza hivyo vitu, akajiona bora tu atafute namna nyingine ya kuweza kutafuta mahitaji. Mojawapo ya mambo ambayo Biblia yafahamu, neema ya Mungu ikiondoka ndani yako huwa inaacha maumivu. Bwana asifiwe sana. Yaani kama kuna watu fulani ambao Mungu alileta kwenye maisha yako waje wakuinue, wakipotea hao watu, maumivu yatakaa au uchungu utakaa kwenye moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulipoteza kwenye maisha yako, uchungu ukadumu au ukakaa kwenye maisha yako. Hivyo vitu ulivyopoteza kwenye maisha yako, Mungu ameahidi kwenye Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 kukurejeshea hivyo vitu, kwa sababu hivyo vitu vilikuwa ni neema ya Mungu aliyoiachilia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kupokea neema ya Mungu tena ambayo uliipoteza, lazima utangulize toba ndani yako na imani ndani yako ya kupokea ulivyopoteza kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nije kwenye hatua ya tatu, madumadu. Tumalizie hapo tuombe. Madumadu ni hatua ya tatu. Tamalizia madumadu na tunutu kwa sababu ya muda. Then tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Madumadu wao ni wadogo sana kuliko parare na kuliko nzige. Parare pia ni wadogo kuliko nzige. Bwana asifiwe sana. Sasa nzige wao wanakula sehemu ndogo, alafu sehemu yote iliyobakia inakuja inaliwa na parare. Sasa madumadu wao wanaishi kwenye nyasi, wanakula sehemu ambazo nzige na parare hawawezi kuzila. Bwana asifiwe sana. Madumadu wao wanaishi kwenye nini? Kwenye nyasi. Kwenye nyasi ndio maeneo makubwa ambao wao wanaishi, na wao wanakula sehemu ambazo nzige na parare hawawezi kula. Bwana asifiwe sana. Yaani kama alishapita nzige akala sehemu yake, akapita parare akala sehemu yake, anakuja madumadu na yeye anakula sehemu yake. Na sehemu ambazo madumadu wanakula ni sehemu ambazo nzige na parare hawawezi kuzila. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye hatua ya kwanza ya nzige na parare, kuna kitu ambacho Mungu anakihifadhi ndani yako. Kuna kitu ambacho Mungu amekihifadhi ndani yako, inabidi kitokee kwenye mazingira ya kimwili. Hicho kitu kikishambuliwa na roho ya nzige, au ikashambuliwa na roho ya uchungu. Parare ni kuhusu habari ya uchungu, maumivu. Ukisharuhusu uchungu ukae ndani yako, uchungu unatafuna neema ya Mungu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ukiruhusu maumivu yakae ndani yako Wakati ambapo maumivu yanazidi kukaa ndani yako, ndivyo jinsi ambavyo neema ya Mungu inazidi kufunikwa ishindwe kuonekana kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna watu ambao walikuwa ni waimbaji wazuri sana, lakini alipofiwa na mume wake, tangu hapo hawajawahi kuimba tena mpaka leo. Sitakuwa mfano wa waimbaji. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu wazuri sana, lakini walipopoteza vitu fulani kwenye maisha yao, wakaacha kabisa kumtumikia Mungu. Ile neema ya Mungu ndani yao ikapotea kabisa kwenye maisha yao. Sasa madumadu, inawezekana ukawa kuna kitu ambacho kilibakia ambacho ni neema ya Mungu kwenye maisha yako. Kama parare unakula, mfano kuna ile ganda la muhindi ikawa limetobolewa na nzige, alafu ile maganda yote mawili yakawa yamebakia, huwa kuna mstari fulani huwa unabakia bado. Ndio mstari ambao madumadu anaanza kushambulia mpaka anapotea, anaukula, anautafuna. Bwana asifiwe sana. Au anautenganisha vipande vipande. Manake anapoteza kwenye mfumo mzima uliokuwa nao, mfumo mzima wa maisha yako. Hapo ndio utajikuta wale watu ambao ulikuwa unakaa nao mara nyingi hautamani kukaa nao tena. Utajikuta hauna tena hamu ya kusoma, you have no passion for education. Ulikuwa miaka ya zamani ulikuwa unaona elimu inaweza kukufikisha sehemu fulani, lakini sasa hivi hauoni tena picha ya mafanikio kupitia elimu yako. Yaani hauoni, unajilazimisha kusoma basi ili wazazi wakuone unasoma, lakini hakuna picha ambayo unaiona kwenye elimu yako. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye anaenda, tunamuona akiishi, lakini ni mtu ambaye kibiblia ameshakufa tayari. Hatua ya nne kuhusu habari ya tunutu. Tunutu hawa ni wadogo kabisa, ni vimelea tunasema. Bwana asifiwe sana. Hawajaanza kuruka kama wengine, ni wadogo, ni mdogo kabisa kuliko madumadu, parare na nzige. Na hii ndio hatua mbaya sana kuliko hatua zingine zote ambazo nimekutajia. Hivi yenyewe tunutu vinakuwa kama minyoo fulani hivi, na vikianza kuruka mpaka vikikua ndio vinaanza kuruka. Hivi vinakula sehemu ambayo nzige, parare na madumadu hawana. Kwa kifupi vinakula mabua. Wakati tunafahamu mabua. Bwana asifiwe sana. Sasa mabua kwa ufupi ni mabaki. Tunutu wanakula mabaki, mabua au vitu ambavyo vimeshakauka tayari. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 unasoma ile yote, unaona ni Elia anatoka msituni anarudi kwenda kukutana na Ahabu na Yezebeli. Ila ilikuwa ni baada ya Mungu kutumia chakula. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu alituma kunguru ampelekee chakula Elia? Sio tu kwa sababu alikuwa anaona njaa kimwili, kwa sababu kwenye ulimwengu wake wa kiroho alikuwa ana njaa kali iliyomkamata. Alikuwa anahitaji nguvu za kimungu za kuweza kuamsha neema ya Mungu ya kinabii iliyokuwa imekaa ndani yake, iliyozimishwa na vitisho na hofu za Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati Hana alihisi kujikatia tamaa kabisa na akaona hawezi kupata mtoto. Kuna wakati Sarai pia alihisi kujikatia tamaa kabisa, akaona hawezi kupata mtoto. Anamfuata mume wake, anamwambia, mume wangu, najua wewe ni mwaminifu sana, lakini kuna yule mjakazi, angalau nenda kalale naye ili tupate mtoto. Bwana asifiwe sana. Akiangalia ameshazeeka na hakuna namna ambayo anaweza akapata mtoto. Ibrahimu anafanya sawasawa na makubaliano ambayo ameingia na mke wake Sarai, lakini Mungu alikuwa anawatazama hawa watu ili aweze kuwarejeshea. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na neema ya Mungu ndani yako, lakini hiyo neema ya Mungu ikawa haijatokea bado, kwa sababu majira yake bado hayajatokea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lakini majira ya neema ya Mungu kwa Ibrahimu ya kupata mtoto yalipofika yale majira, Ibrahimu alipata mtoto. Na mkesha huu ambao Mungu ametupa usiku wa leo ni mkesha maalum ambao Bwana Yesu ameachilia majira sahihi ya kuweza kuamsha kila neema ya mtu ambayo ilikuwa imelala kwenye maisha yake iweze kuamka tena katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukawa ulikuwa umechoka sana kwenye baadhi ya mambo fulani, unaweza ukawa ulikuwa umejikatia tamaa kwenye mambo fulani, lakini kwa sababu Yesu ametupa nafasi ya kuomba usiku wa leo, ni nafasi ya msingi sana ambayo inabidi uitumie kumwambia Bwana, natamani neema ambayo umefunua kwa watu wengine ikafunuliwe na kwangu, maana kuna neema ambayo Mungu uliachilia kwenye maisha yako.
Hiyo neema ya Mungu ikiachiliwa kwenye maisha yako, utaanza kukuta hata ulikuwa hauoni kama unaweza ukafaulu vizuri, lakini Mungu atakusaidia, atakustahilisha, utafaulu vizuri. Unaweza ukakuta ulikuwa hauoni kama unaweza ukapata kazi ukimaliza mwaka wa tatu na mwaka wako uko hapa, lakini utakuja kutupa ushuhuda kwamba nilipomaliza mwaka wa tatu Yesu aliachilia kazi kwenye maisha yako. Ni neema ya Bwana ambayo Yesu ameirejesha kwenye maisha ya mtu husika. Unaweza kuwa ulipoteza nguvu za Mungu, poteza passion ya kumtumikia Mungu. Ni maombi ya msingi sana leo ambayo natamani kumwambia Bwana Yesu, amsha neema ambayo tuliizimisha kwa kujua au kwa kutokujua.